The good news I have for our community health workers or promoters. Simuko? Simuko? Juzi katika ile summit, mkutano ya kila mwaka ya kati ya national government na county government chaired by the president, tumeamua kwa kauli moja, kuanzia January nyinyi mtapata bima ya SHA premium bure. The 107,000 community health promoters, premium yenu ya SHIF, hata mnaweza kuenda kulala sasa amenity. Amenity na italipwa nusu na serikali kuu na nusu italipwa na county. Katra, si tulisema hivyo? Am I right? And this is one of the counties tunalipa sisi pesa yenu. So Dr. Oluga, we put it in a supplementary. Pesa ya hawa, it's about, I think, 870 million. So we divide. And I know Muthomi will be the first one to pay for his 50%. Muthomi, Abdul Samad, they are very progressive governors. But we agreed in a council decision, in a summit decision. Unajua, hii kitu ya SHA, it will make me very unpopular. But I am ready to be very unpopular. Kwa sababu nimekuwa around for many years. So nataka tu niwafanyie kazi wa Kenya. Sitaki nichanganye. Sasa unajua, nimekutana na madaktari, nimekutana na wale ambaye wana run faith-based hospitals na private. So mama moja wa private hospital hapa kwenu, very famous. Na mimi nataka Miskellah nisikie vizuri. Nilimuuliza, madaktari yako katika hiyo private facility ni wametoka wapi? Anasema, confidently she's telling me they work at the county referral hospital. Hata kama ningekuwa Nairobi, ninge cancel license ya hiyo hospitali. Because kama wewe ni private, you recruit private doctors to work in your facility. Kama wewe ni county, you recruit county the way I recruit for Kenyatta Hospital, for KU, and for MTRH. Sasa, Daktari Miskellah, you know there is a rule, and this is found in your licensing and practice healthcare worker rule. It's a rule, you know it. And you know, every health worker will deliver full-time service to the person he has a contract with. He will work from 8 to 5. Si ndio hiyo? Kama wewe umeandikwa hapa Chuka level 5, you are paid from 8 to 5. Na katika ile app kwa hii Digital Health Agency inaitwa Practice 360, which you are a member. You have an authorization code, and every doctor sitting here knows. Practice 360, you can only get an approval of any work you have done in a hospital based on the one you have a contract with. So what we are going to do for you, wewe ngojea mimi January. In January, the Digital Health Agency, the system is going to enforce something. And please tell your members that Mercy SHA will only reimburse on any claim reimbursement that you have signed based on Practice 360 where you are employed. So if you are employed in level 5, alafu uende ile hospitali hapa inaitwa nini? Wanajua, very famous.
Ukienda huko, wewe fanya procedure huko, lakini hiyo hospitali na hiyo daktari, they will not be paid by SHA. Between 8 and 5, don't allow to turn the county as your retention. Mahali ya kuchukua mishahara alafu unafanya biashara yako. We must, hii Kenya kufika Singapore na Malaysia inataka discipline. Na mimi health hii mpaka niweke discipline. Si umesikia watu wameenda kotini? Hata leo iko mama anasema katika wamama 100 wakikuja kujifungua hospitali yake na 93 wanakuwa C-section. Hai. Nikamwambia, do you read the WHO rules? Kwa sababu C-section ni 30,000 analipwa. Normal delivery ni 10,000. Sasa wamama wote wanapasuliwa sababu ya 30,000. Hapana, hiyo hatuwezi kubali. We will not agree. I'm telling you bana. Jana tulipata katika hospitali, and I want to thank that CEO. We are going to award him. We had a patient. The patient died last week. Jana ndugu yake amekuja na ID card yake. Anataka kutumia ID card yake atumie SHA yake. So alipo present ID yake, watu ya SHA, watu ya DCI. Na sasa hii tuko na, unajua, a squad in DCI that deals with the medical fraud. Tukasikia mwingine hospitali nyingine kubwa Nairobi, msichana yeye si mgonjwa, dada yake ndio mgonjwa, akatumia kadi yake ya SHA, lakini akamwambia dada yake, wewe kuja ingie kama unani visit kuangaliwa na daktari. Wakati dawa inakuja, daktari anaona ile mtu ameadmitiwa si mwingine, amevaa nguo ya hospitali. Hii Kenya iko shida kubwa sana. There is a serious social problem when it comes to integrity. It's a social problem, and we must not have this greed. Particularly, we cannot eat patients' money. Afadhali ukule pesa ya mtu ambaye si mgonjwa. We will not accept it. So Daktari Miskellah amesikia.
KMTC, I don't have to repeat that. It is clear. But we would like to send you to His Excellency the President and tell him that he should not listen to the noise that is happening around Mount Kenya. This mountain has very many sides. On this side of the mountain, we do not have any other route we are taking. We will not be following people blindly. We have no reason not to support the president for a second term.